Trillion, sio budget hii ya Migori County.
Haya haya, leo ni leo, msema kesho ni nani? Leo nataka mnionyeshe, ili mimi nimetoka Nyeri vile mmesikia, na unajua huko Nyeri, wacha niseme ukweli baba, mimi sijawahi patia wewe kura miaka hiyo yote, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mimi nitakuwa naongoza Wakikuyu tukielekea pale kwa debe, tuwekee baba awe rais wa 5 wa nchi hii, Baba the fifth. Na unajua sisi hatuwezi wekelea pahali tunajua itachoma, tunawekelea pahali tunajua inapata nini, inapata. I want to assure you, na nataka niwahakikishie Wakuria kwamba sisi kama jamii ya watu wa mlima, na nasikia hata lugha yenu inaigiana na yetu kabisa, nimesikia hata vitu zingine mkisema hapa nashika kidogo. Sisi kama watu wa mlima tutamiminika. And I want to assure you, because we did a journey from Laikipia tukiongozwa na Gavana Nderitu, tukapitia kwangu Naro Moru, tukaenda Chaka, tukaenda Karatina, tukaenda Sagana, tukaenda pahali panaitwa Kenol. By the time tulifika Thika, umati ya Wakikuyu wale walikuwa wamejitokeza hatujawahi ona. Tukaingia pahali panaitwa Githurai 45. Na hapo ndio nilijua basi maneno ya baba imeingia ndani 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 kabisa. Nataka sasa ni mtuhakikishie, kwa sababu sisi kule kwa mlima tumeshikilia baba. Ninyi kama hapa Wakuria, nataka mnionyeshe kwa mkono kwamba tarehe 9 mtajitokeza ili tuchague baba, Azimio ifike. Mkono juu. Ya mwisho nikimalizia, ya mwisho nikimalizia, nataka kuhakikishia ninyi ile fedha ambazo baba amesema, mimi nikiwa chairman wa budget najua hizo fedha ziko. Wakati baba atasema tuweke pesa kama ni ya vijana, mara moja tutafanya nini? Tutaweka ile ya stipend ya 6000 akisema tunaweka mara moja. Mwisho kabisa, the election of 2022 on the 9th of August will be an election separating two people, a leader who is here and a dealer who is out there. Kenyans will have an opportunity to choose between a person who keeps promises and he is here and a person full of lies na mnamjua ako huko kwingine. Mimi najua ninyi ni watu welevu, si mtaenda kwa baba? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thanks so much.
Asante sana Mheshimiwa Kanini Kega. Sasa kwa kumalizia, kwanza kabisa mimi kama mbunge wa hapa Migori Suna East nataka kuwashukuru nyinyi wote kwa kuja ili tupokee baba kama watu wa Migori na Wakuria wote ambaye wamekuja hapa. Jambo la pili, nimesikia vile Mheshimiwa Magaiwa ameongea na amesema ya kwamba